Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha. Wa qala Mustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi: murru as-sabiyyu bis-salah idha balagha 7 sinin, au kama qala Mustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ndugu Muislam, mtazamaji mwenye iman, insha Allahu taala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama atogola na chukumbushane katika maidi matatu kuhusu ambaye kwamba umbuya wa wazazi na wazana wao na tarbia ambaye kwamba ya Kiislamu hivyo dini yetu ambaye kwamba ikie wazana ambaye kwamba watarbiwe katika ambaye kwamba tarbiyatul Islam. Insha Allahu Ta'ala, ndugu yangu Muislam, mtazamaji mwenye imani, jenda namie kila wakati ambaye kwamba upate mawaidha mbalimbali, durusu mbalimbali katika Africa Islamic Media, katika YouTube yetu ya channel, na hasonole yake ambaye kwamba subscribe, ambaye kwamba na comment na share, ambaye kwamba chapate maoni yako unanayo katika ambaye kwamba Africa Islamic Media. Ndugu Muislam, insha Allahu Ta'ala jera Mwenyezi Mungu ambaye togola na chikumbushane wazazi ambaye kwamba wagaluke wanaumbuya ukaribu sana kabisa, umbuya kundani sana kabisa na wazana wao. Na mzazi mwana mtarbie katika ambaye kwamba tarbiyatul islamia. Qur'ani vikie wazi na chione na Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam ivadardarame na ivafundishe ambaye kwamba na chione inshallah taala. Lakini kwamba ndugu Muislamu mtazamaji mwenye imani, na kuomba untekeleze kwa makini paka voice yangu ya mwisho ambaye kwamba silaika nyingi male dakika karibu dakika 30 ama dakika 25 peke yake ambaye kwamba nikutala gaire utegereze katika hikma imdani ambaye kwamba mawaza na wetu ambaye kwamba chokewa karibu na sana kabisa. Ndugu zangu Islam, kama wachimanyizi ambaye kwamba ulimwengu jero ambaye kwamba wazana Kiislamu ambaye kwamba wabanika kila mahali, Kenya ambaye kwamba upande wa Ulaya, upande wa Afrika, kila mahali. Na dunia jero ni katika dunia ambaye kwamba ya fitan, dunia ambaye kwamba ya fitan yongi kwa marka fitna yo dunia jero kuja na jero wazana chocho karibu na sana kabisa. Kila mzazi ambaye kwamba nagloke no umbuya na wazana wake. Ndugu Muislam, mzazi manengera mwenda ambaye kwamba mtogola sana kabisa, anere kwa ambaye kwamba amtogola sana kabisa, bal anabula ambaye kwamba mukuleta hakiri mukulonga ambaye kwamba akahata mwanawe. La, ndugu Muislam, wazazi ambaye kwamba nachimanye ni sana kabisa, wazana wetu ni katika ambaye kwamba almalu walbanuna zinatul hayatu dunya, ni katika mali ya dunia. Mwenyezi Mungu achinkire wazana wetu achigukire bare na ambaye kwamba ni katika mwanzo ya asika kwa wazazi wanawaidi ambaye kwamba waleko mwana na mwana agauka ambaye kwamba waladu salih apatikana ambaye kwamba kwa tarbia katika dini ya Kiislamu. Ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amgamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa amur ahlaka bis-salat, wa amrishe ambaye kwamba eheli yako. Eheli manake mbwani ahali yako yagaluka ambaye kwamba mara kwanza fasti ahali ni vere wako na wazana wako wereke na ndugu wako karibu nawe ambaye kwamba niyo eheli yako. Tafsirina ambaye kwamba katika aya ino wa amur ahlaka bis-salah, wazana ambaye kwamba waamrishe tagaraza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fil ula ivakum dardarama Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam amgamba kwamba wa amur ahlaka bis-salah, waamrishe ambaye kwamba eheli yako saladi ambaye kwamba waduke. Bal hano yaonyesha ambaye kwamba mlongozi we nyumba ni mgosi ambaye kwamba eheli yake akuishi na mvere wake ambaye kwamba na wazana wake lazima watogore ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jero wapata mbwani, wapata mzazi ambaye kwamba masuli we mwenye nyumba, yeye mwenye bahakuduka saladi mvere naza na wakuduka. Ama wapata mgosi mwenye nyumbani yako duka peke yake ambaye kwamba wazana ambaye kwamba na mame hawakuduka, ama mame ni yakuduka peke yake chichafu na wazana hawakuduka, ama wazana na wakuduka peke yake au wawereka wazazi ambaye kwamba hawakuduka. Ni katika ambaye kwamba dunia ya jero na hali ya jero ambaye kwamba dunia chimale. Ndugu zangu Islam, wazana wetu tarbia yetu chukua tarbia katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na umbuya ambaye kwamba katika umbuya chukua gosa wazana wetu karibu sana kabisa paka malisho ya khande wazana va kuja khande na utaratibu wa malisho va kulishigwa, lazima wazana wetu asize zake za tarbia zianzie mwezi nyuma. Mwana adaka safiri ama wadoka safiri naye mwana itema mwiteka ya ndugu jeni, lakini agaruke ni mwana ambaye kwamba kuja khande yake na kulala kwake na ambaye kwamba ni iva kugona na iva kuja na wayawe ni tarbia dara sana kabisa. Basi ongigwa basi mwana yuno ntiwati kuitana ujeni mahali ntionati ambaye kwamba kusafiri naye mahali umhinye tarbia ya Kiislamu ambaye kwamba ujeni hali yake nino kaneva kunaweza mjeni mwe nyumba na mwana pia hinya tarbia mjeni kaneva neza mwe nyumba ambaye kwamba afurahi agambe kwamba wazana wano mashaallah wazana wa Kiislamu, wazana wano mashaallah wana tarbia ya Kiislamu, wazana wano mashaallah ambaye kwamba wana wazazi wa Kiislamu, warekwa wazazi wa Kiislamu. Yani mjeni ongi gwantima siku eya ambaye kwamba afurahi hata akaita ambaye kwamba akasafiri azime kusafiri kwa sababu ambaye kwamba ya kuona mapenzi na adabu katika mwenye nyumba ya wazana ambaye kwamba hivyo watarbia wazazi wao. Ni furaha sana kabisa kwa wewe mzazi, ni furaha sana kabisa kwa wewe ambaye kwamba mame, ni furaha sana kabisa kwa upande wa wazana. Kila mjeni kaneva anaweza mwenye nyumba ambaye kwamba anaona zana kutarbia hivyo eri hivyo ambaye kwamba kujamanya ibada na hivyo kutumika mwenye nyumba na hivyo kuishi mwenye nyumba kwa adabu kwa heshima. Hata ambaye kwamba mjeneza alombeza dua Mwenyezi Mungu wazana wangu agose kama wazana wangu. Lena yose ambaye kwamba yaonyesha mzazi yuna ambaye kwamba tarbia wazana wake ambaye kwamba kwa tarbia kwa dini ya Kiislamu paka mnyao mtu ambaye kwamba akutamane sonaga Mwenyezi Mungu na Allah vaini Mwenyezi Mungu safari yangu ya masiku yangu ya bulaini. Yani mgeni wangu ambaye kwamba apende ambaye kwamba na wakati wake uji na usole sawa kabisa. Ndugu zangu Islam, inshallah taala Allah subhanahu wa ta'ala jalla fil ula achigamba ambaye kwamba wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha. Wa'mur ahlaka, Muhammad alayhi salatu wassalam, waamrishe ehli yako, mvere wako na wazana wako waamrishe ambaye kwamba watekeleze ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wastabir 'alayha, wenawe ibada hiyo sonayo pia shawala. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquka, Muhammad alayhi salatu wassalam, sono wauze ambaye kwamba kuamrisha watu familia zako kuamrisha ambaye kwamba watekeleze ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wazana wako na ehli yako, wenawe gauka yuja akutekeleza ibada, wewe gauka katika mmoja yuja ambaye kwamba ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na subra nayo. Basi Mwenyezi Mungu namga Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, la nas'aluka rizqan, sono wauze arzaqi, wa nahnu narzuquka, chua chukwa riziki suwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama amrisha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambaye kwamba atekeleze ibada au amrishe watekeleze ibada familia yake, eheli yake, mvere wake na wazana wake na jamii za Kiislamu. Na hadithi ndio Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam achigambira ambaye kwamba murru sabiya, ambaye kwamba muamrisheni ambaye kwamba mwanamdodo ambaye kwamba bisalah aluke sala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha balagha 7 sinin, wakati anabula ambaye kwamba miaka 7 mwanamdodo ambaye kwamba na tarbiwe katika tarbia ya Kiislamu, naguka ambaye kwamba yuja kuduka sala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal hana wana bwali marka hana wana ambaye kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kaamrisha ambaye kwamba murru sabiyu bisala, ambaye kwamba kaneva nabula miaka fungate mwana atarbiwe katika tarbia ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mwana chirume chicha ambaye kwamba aitena iko msigiti kila saa zose ambaye kwamba Juma ama kila vipindi vose fasadi wajibu wakati wose akaita kwa msigiti mzazi ambaye kwamba aite na wazanake kwa msigiti awegale au tarbia ambaye kwamba saadi vikudukwa, yani asole practice ambaye kwamba ya Kiislamu. Naam. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ayadu achigamba ambaye kwamba ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, waja Enywe mwamini, waja waamini dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waamini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye kwamba waamini kiyama kama ni lagani siku da haki. Qu anfusakum, ambaye kwamba zilindeni nafsi zenyu, zichunge nafsi zenyu, zilindeni nafsi zenyu, wa ahlikum nara, na ambaye kwamba familia zenyu. Man huwa ahlik? Ahlik ni mvere wako na wazana wako ambaye kwamba nao Mwenyezi Mungu hanmarako za ambaye kwamba alonga na watu wose mu'min wapatikane ambaye kwamba ismul iman. Mwenyezi Mungu achigamba ambaye kwamba ya ayyuhalladhina amanu, wajawamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qu anfusakum, ambaye kwamba zilinde nafsi zenyu, zichunge nafsi zenyu, sona mziagaze momoto nywe cheru agosi malewa, wa ahlikum nara, na ambaye kwamba na familia zenyu katika wavere wenyu ambaye kwamba na wazana wenyu walinde ni momoto. Maana ambaye kwamba moto wana ndugu Muislam ni katika moto moto sana kabisa. Waquduha nasu wal hijara, khuni zake ni wantu ambaye kwamba na mayuwe, khuni zake ambaye kwamba ni wantu na mayuwe. Bal na malaika ambaye kwamba wakuadhaba watu sana kabisa, na harisi bal hawana ambaye kwamba liana wasola amari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ambaye kwamba la ya'suna Allah, kumasia Mwenyezi Mungu male Subhanahu wa Ta'ala, ma amarahum, icho Mwenyezi Mungu ambaye kwamba au amrish, jamani tekelezani, wakokeni, wasomeni, waadhabeni de kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kumasia, hakuna kulemera ngame Mungu achide kwa soma male wanola illa watekeleza ambaye kwamba amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Maka ndugu zangu inshallah ta'ala, Mwenyezi Mungu achigamba kwamba ya ayyuhalladhina amanu, wajaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qu anfusakum, ambaye kwamba zichungeni, zilinde nafsi zenyu, wa ahlikum nara, na familia zenyu, mvere wako na wazana wako, wavere na wazana wenyu, nafsi zao zilinde ni momoto. Bal wafikiri mbwana jero ambaye kwamba jero wengi na wengi sana kabisa, nyumba zime hazina ibada, hazikudukwa saladi, wazana ambaye kwamba mabarbara wana miaka intasa kuduka saladi, mwana yuna saladi akaneva hana tobaru ambaye kwamba yeye ana miaka mfungate tobaru ambaye kwamba ni wakati mo kalasa naso wakati umo mwana huyu ambaye kwamba heza dahikani katika ibada mali, lakini anakongola miaka mfungate ibada hiyo yaiva mamuri wake ambaye kwamba akabula miaka 20 tayari ambaye kwamba ana miaka ambaye kwamba 13 katika mlimo ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ndugu Muislamu, taratibu wazana ambaye kwamba wanabula miaka mfungate wafundishwe salati, wanabula miaka 10 ambaye kwamba wapangue ugono, wanabula miaka 10 na ambaye kwamba kaneva yalemera kuduka salati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakatuma ambaye kwamba jamaa hizo ambaye kwamba ivbi atoigwe ambaye kwamba yani ategwe milugwa yani kabula. Kwa nini ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoigwe? Yani kwa nini Mtume Muhammad alayhi achigamba ambaye kwamba kaneva anabula miaka mfungate wafundisheni murru bisabiyu bisala, ambaye kwamba waamrisheni salati ambaye kwamba waduka katika miaka mfungate. Kaneva wanabwa miaka 10 na ambaye kwamba nangwa chicha na wachurumi wereke na gola nyumba imwenga na kaishi mahali ya mwenga, wapangeni ambaye kwamba nyumba wechicha na gone upande, wechurume na gone upande, sina tarbia ya Islam. Lakini jero mzungu jero ambaye kwamba mamnya yake wawi yake yeye dada yake mchumba yake wose kwa nyumba mwana mamnyao wafin hana wose ambaye kwamba sazomwenga ni katika akhlaqi dara dini darasa kabisa. Mtume Muhammad achifundisha dini sahihi sana kabisa ya kuchiga ambaye kwamba kaneva anabu wa miaka mfungate wafundishe ni salati wose wachiche na churume ba kaneva anabu wa miaka 10 na ambaye kwamba wapange ni ugono liana ambaye kwa miaka 10 ni katika alamatul bulugh, ni alama ambaye kwamba za kubaliki ambaye kwamba yaonekana abaliki yule churume ama wichiche ambaye kwamba abaliki maba kaneva na baliki ambaye kwamba kwa hiyo kwa fitan ambaye kwamba shetani mgatimu akengira yani akamtama dada yake ama akamtama ambaye kwamba lumbuja churume. Kwa ndugu zangu inshallah taala galuka na mia katika asisi inshallah utafaidike mengi na mengi sana kabisa, nikupashe na goluke yuje ambaye kwamba aelewe mengi na mengi sana kabisa. Ni ajira kwangu mie nikukaula wala ambaye kwamba pata ajira kutekeleza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislam, mtazamaji mwenye imani, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kafundisha ambaye kwamba wazana watarbiwa katika sheria ya Kiislamu, bal wazana wako ambaye kwamba handea wakuja lazima wachaguile. Kaneva ni hande haramu Waislamu handeyo hawakuyuja hakuda kuija Waislamu ni hande haramu kwetu sio dini yetu Kiislamu ilemera handeyo lazima wazana wako wagambire ambaye kwamba kabla hawana hati ambaye kwamba kuija. Jero wengi wa vijana ambaye kwamba waita kwa shule Jero wengi wa vijana ambaye kwamba wanaambuya ambaye kwamba kwa watongera kunyuma wambuya chizungu wambuya ambaye kwamba hana dini, na wengi ambaye kwamba mwengaja nguluwe wamwengaja machirichiri wamwengaja mbwa wamwengaja mbwani ihande ihali ambaye kwamba ikudigwa ambaye kwamba haimanyizi lene dini yao wazazi wao hawafundishe male. Wenga hijero vijana dododo ambaye kwamba kunywa pombe ni wengi sana kabisa. Lena pombe hii wazazi wao ambaye kwamba hawafundishe male, ama hawagambire wale wazana male, ama wakuwakula ama walerwa katika malezi ambaye kwamba yakasarike sana kabisa. Bal mzazi wereke mwana uhumire usungu, mzazi usumbuke sana kabisa. Furahi na mwanao katika malisho, furahi na mwanao katika ambaye kwamba tabia. Inshallah taala. Na ambaye kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam min hadithi ambaye kwamba Abu Hurairah radhiyallahu anhu ardah, katika hadithi ambaye kwamba yani sahihi sana kabisa, katika hadithi muttafaqun alayhi Bukhari na Muslim. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambaye kwamba Abu Hurairah radhiyallahu anhu ardah qala, gamba kwamba akhadha al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma wardah. Nuamna hadisi Hasan ibn Ali ibn Ali ibn Abd al-Muttalib. Hasan kare kwamba ni Ali bin Abi Talib ambaye kwamba nani mwezi kulu wa Mtume Muhammad alayhi salam ilikuwa ni Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi. Maka sahaba yule kuita Abu Hurairah radhiyallahu anhu radha gamba kwamba qala gamba kwamba akhadha al-Hasan ibn ali radhiyallahu anhuma wardah. Hasan ambaye kwamba kasola tamratan min tamrin, kasola ntende katika ntende ambaye kwamba as-sadaqati ambaye kwamba sadaka. Kuna ntende zetigwa sadaka zetigwa ambaye kwamba katika mwenye nyumba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye kwamba Hasan kukati wa ntende ziaze ambaye kwamba ya sadaka ambaye kwamba Hasan akatuma mwana ambaye kwamba hamechi male ambaye kwamba faja'ala fi fihi Hasan ambaye kwamba ntende hiyo neijera ambaye kwamba kwa mdomo wake, faja'ala ambaye kwamba kijamanya fi fihi ambaye kwamba kijara kwa mdomo wake. Naam, basi akatekejera kwa mdomo ntende ya sadaka na Mtume Muhammad alayhi salam ambaye kwamba amona. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad alayhi wasallam ambaye kwamba kakh kakh, manake ambaye kwamba itufe itufe, irbi ambaye kwamba irmi biha, manake ambaye kwamba idule ntende hiyo ambaye kwamba iko mdomo wako itufe, bal ntende ni halali. Sababu hiyo ambaye kwamba Mtume Muhammad akumgambira ambaye kwamba kakh kakh, manake mbwani kama kakh kakh kakh, manake mbwani lana ambaye kwamba irmi biha itufe ambaye kwamba idule ntende hiyo ambaye kwamba ila mdomo wako, lana ntende ambaye kwamba na ntende ya sadaka. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam iva kuchifundisha katika mafundisho ya Kiislamu sadaka ambaye kwamba Mtume Muhammad na familia yake na ahli yake yose ambaye kwamba na hakaja sadaka male. Bal tegereza hano waamur ahlaka bisalah ambaye kwamba wastabir alaiha ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ambaye Mtume Muhammad ambaye kwamba ahali yake ni mwezi kuluwe warawezi kulu zako wazana wako wereke ambaye kwamba mkazi wo ni katika eheli yako mami yako wanuguzo wa churume wanuguzo wa chiche wa wehazo katika eheli yako waamrishe katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itekeleze, waamrishe ambaye kwamba wachunge katika zana wao. Mzangu inshallah taala, na wengi katika eheli zetu ambaye kwamba lazima tuwakumbushe katika makumbusho ya dini ya Kiislamu. Naam, ni Mtume Muhammad amgamba ambaye kwamba kakh kakh irmi biha, wara itufe itufe idule ambaye kwamba nende hiyo. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, baada akamnonga hivyo ambaye kwamba namgamba kwamba amma alimta, kwani humanyize malemia hasano anna la naakulu sadaqa, chuwe hachikujamale sadaka. Tegereza ambaye kwamba Mtume Muhammad alayhi salam sadaka mtume hakujamale, ukolo wake sadaka ikujamale, lakini mtume nakaja zawadi kaiva tena zawadi ambaye kwamba mtume nakaja. Bali jero weye kuna waislamu jero ambaye kwamba wapotevu sana kabisa kupoteza watu wakugamba ambaye kwamba Mtume Muhammad chabamiza sadaka ya chinja ngamira chinja mbuzi chinja vino chabula na mahali mtume chabamiza sadaka. Sadaka yeye mwenye nemeso mtume hakaja mali bali ya afira mnaviza vivi sadaka au mara kwanza ngo kuelewa sana kabla waelewe ambaye kwamba lakini wekuhi akunga elewa hivyo aina aluqul wajanezi hakiri wekuhi hakuna mali ila wapoteza watu tu ambaye kwamba chava sadaka cha mhusu mchume yeye mwenye nemeso wezi kuluze na yeye mwenye yose ambaye kwamba hali yake yose na ni haramu waje sadaka. Bali Mtume Muhammad alayhi salam ambaye kwamba na mgamba ambaye kwamba amma alimta, kwani humanyize malemia anna suwala naakulu sadaqa, tachikujama sadaka Hadithi ni katika hadithi sahihi sana kabisa, Bukhari na Muslim hadithi waria. Wa fi riwaya ya gamba ambaye kwamba anna la tahillu lana sadaqa, suwe ambaye kwamba kwa tusuwe si halali male sadaka chije ha chuwa achikuja sadaka male. Ndugu Muislam mtazamaji mwenye imani ambaye kwamba galuka makini sana kabisa na sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Ndugu Muislam kayaonyesha marka wazana wetu chuwachaguile katika khande sono basi kila khande wazana ambaye kwamba achukuaga mbele ni haramu ile ni halali la uzangu lazima chuaga mbele ile ni halali ile ni haramu chuaga mbele, lakini mwana kaiva kumnyamaira bali je rabu yangu mwana wa Kiislamu anaumbuya na wazungu wachiche, anaambuya ambaye kwamba wachizungu ambaye kwamba wachirume waza na uko na wambuyaza wakuita na hawamanyizi waduka saladi. Ndugu zangu Waislamu, mzazi ambaye kwamba wazana kwa chagure mbuya wazana wetu wachague katika karibu nao sana kabisa katika ibada, katika urafiki. Mwana umuze jero ambaye kwamba mbwani ukunga matamani yako ni mbwani mwanangu. Hata kaneva ndoa mwana umchaguire mgosi bora sana kabisa. Hata kaneva ambaye kwamba yani ni ndoa mwana wa chirume mchaguire mwachiche bora sana kabisa. Mchaguire ambaye kwamba kwa alama nne kama alama za Mtume Muhammad ambaye kwamba alongile. Mtume akamba kwamba tunkihu almar'atu li arba'in, ambaye kwamba mvela kwa alama nne: limaliha walihasabiha walijamaliha walihasabiha walidiniha. Na Mtume akamba kwamba fadfar bidati din tarabat yadak, dara jana dini amehizi kama kwamba uchuturumbi. Ndugu mtazamaji mwenye imani, malisho ya kuonyesha marka wazana wetu wa Kiislamu tuwafundishe katika dini ya Kiislamu, tuwafundishe katika ambaye kwamba hali ya Kiislamu. Bal Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambaye kwamba Mungu ambaye kwamba namna hali ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi, yeye ambaye kwamba akufundishwa wazana wake tarbia, ambaye kwamba wazikuluze ama jamii akaishi naye hapo na Mtume Muhammad ambaye kwamba katika malisho ya kuja khande na ambaye kwamba na watu. Kuna hadithi ambaye kwamba izile ambaye kwamba iweriwe ambaye kwamba ni katika hadithi sahihi sana kabisa Bukhari na Muslim, ni katika hadithi ambaye iweriwe ambaye kwamba ana Abi Hafsa ambaye kwamba Umar ambaye kwamba Ibn Abi Salama ambaye kwamba agamba qala gamba kuntu aniyuja ambaye kwamba ghulaman ni kijana ambaye kwamba kabarbaro ama ni mwana mdogo ambaye kwamba fi hujri Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ambaye kwamba nani ndani mwenye nyumba ya Mtume Muhammad na nkaishi naye na Mtume Muhammad sallallahu alayhi. Tayib. Ambaye kwamba wakanat ambaye kwamba nani yuja yadi mkono wangu yani yuja ambaye kwamba tadishu fi ambaye kwamba sahfati nani yuja mkono wangu ambaye kwamba ukazunguka zunguluka ambaye kwamba mnanga mwedi hero, yani mkono wangu nokachapa ambaye kwamba nokazunguka zunguluka ambaye kwamba mnanga ambaye kwamba mwe sahani yekhande kila mahali ambaye kwamba mkono wangu nokaja nokadada ngati mwa watu ndani. Faqala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nomche Muhammad alayhi salam anigamba mie, ya gulamu, e mwanawe, sami llaha ta'ala, yani ambaye kwamba mtaje Mwenyezi Mungu wako subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba mtukufu sana kabisa. Wakul biyaminika, naho ija kwa mkono wa kulume. Wakul mimma yalika, naho ija ambaye kwamba kwa karibu yako. Yani mwana wangu afundishwe mara ya kwanza kuja hata kuja kande kwake afundishwe, yani ambaye kwamba mara ya kwanza akaja kande amkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillah, ukaja kande ukanywa mazi yose ungama bismillah. Kanevo nagamba bismillah, Mtume Muhammad kamtarbia kamgamba ambaye kwamba samillaha ta'ala, yani ambaye kwamba mtaje Mwenyezi Mungu wako Subhanahu wa Ta'ala, konga kwa zera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakul biyaminika, ija kwa mkono kulume. Jarabirama na jera ambaye kwamba anywa na mkono kumoso, aja na kuna mkono kumoso, yani mzazi hamsinya amona mkono kulume. Ndugu musoni, katika hikma dini yetu yafundisha ambaye kwamba watu wajana mikono kulume. Na mtu amgamba ambaye kwamba wakul mimma yalika, ija ambaye kwamba ukaribu wako. Kwa hivyo kaja kande ungua kande uje upande wako kwako. Sono uje kwa mnyao, sono uje hagati, ije upande wako. Ambaye kwamba niyo mara ya kwanza ikungi ambaye kwamba wazana wa tarbia ruza Islam kuja kande kwao. Na wazana wa tarbia hiyo ambaye kwamba kuja kande na wayao, kuja kande ichedu, kuja kande na family, kuja kande na wajima. Bal wazana kutarbiwa na kuja kande jerabiram mzazi ambaye kwamba omola kande wazana wao upande waje upande. Yeye naye ambaye kwamba aje upande, mamnyamru aje upande. Wazana ano tarbia wangesolaini. Wazana wangahinyeni chintu, wazana wangahinyeni kuja kande. Mzazi onge gwana waidi ambaye kwamba reke wazana Wazana waikale mgati mwao waje nao khande wahonyese khande vikuligwa na watu wajima, wahonyese khande vikuligwa na watu jamii, wahonyese khande vikuligwa na Waislamu wawatarbie. Lakini jero mwana kumwereka ambaye kwamba mwana udamba haja kumwa mtarbie wamgamo mwere khande omvera mgam khande mwere khande mwere muri bakuli mwere mwasani mwana angahinye vikuja khande na wayawe angahinye vikuja khande ya Kiislamu. Wazazi nachimogweni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wazana wetu nachomweni khande mara kwa takagweni masali makulu yaja makulu sana kabisa tagore hizo husiaja kasodia mara kwanza ija na familia yako akatukomola wewe unomvere wako na wazana wako jeri kwa mwenga na upendo sana kabisa na furaha sana kabisa na honyose ambaye kwamba kani konga ni kwa bismillah. Tayib, ni mafundisho ambaye kwamba achifundishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Islam, Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam achifura chigamba ambaye kwamba kullukum ra'in, nyose ni ambaye kwamba mwachunga, yani mwalinda. Mwanadamu yose ambaye kwamba ni mchungaji, ni mlindaji. Mtume kama kullukum ra'in, nyose mwachungaji, wa kullukum mas'ulu an ra'iyati, na kila mtu ambaye kwamba ni zoziwe cha kuchunga, kichamru ni zoziwe cha kuchunga. Tayib, al-imamu ra'in, ambaye kwamba raisi ama mfalme ama imamu ambaye kwamba mas'ulu ni mas'uli ambaye kwamba an ra'iyati, ambaye kwamba ni zoziwe, ambaye kwamba mara kwanza imamu ni mchungaji, nao ni zoziwe cha kuchunga. Raisi ni mchungaji wa raia wake ambaye kwamba ni zako zigwe ambaye kwamba hivyo achungire va kuwachunga. Tayib, warajulu ra'i fi ahlihi, na mgosira ambaye kwamba ni mchungaji katika ahli yake. Mvere wako na wazana wako ni ahli yako. Mgosi, kila mgosi ni mchungaji, na amani ambaye kwamba kila mgosi ambaye kwamba ni mlindaji ama ni mchungaji. Na wa mas'ulu an ra'iyatihi, nezozigwe katika ambaye kwamba ahli yake, wala mvere wako, mpenzi wako na wazana wako kuwalisha vimwe dunia. Tayib, wal mar'atu ra'iyatu, na mverena ambaye kwamba ni mchungaji. Mverena ni mchungaji na wamanya kina mama wapenzi wetu na wamanya muwachungaji. Tayib, wal mar'atu ra'iyatu, mverena ambaye kwamba ni mchungaji fi baitihi, ambaye kwamba wa zawjiha, ambaye kwamba mverena ni mchungaji katika nyumba yake na katika ambaye kwamba mgosiwe. Mchunge sana kabisa, na mvere nezozigwe mgosiwe kumchunga vi, na mvere nezozigwe ambaye kwamba nyumba yako kuichunga vi, nyumba mgosi anakafa kuingiza mgosi mtu ama mwenye nyumba mgosi anafosa ambaye kwamba vyava kuvidaya. Ndugu zangu Waislamu, kina dada, kina kaka, ambaye kwamba chuwachungaji na chimanye ni masuuli wa uchungaji. Naam, ndugu Muislam, Mtume Muhammad akasema ambaye kwamba wal mar'atu ra'iyatu fi baiti wa zawjiha, mvere ambaye kwamba ni mchungaji katika nyumba yake na katika mgosiwe. Na wa mas'ulatu ambaye kwamba ni zozigwe ambaye kwamba arra'iyatiha, ambaye kwamba uraia wake cha kuchunga nyumba yake na katika ambaye kwamba mgosiwe ni zozigwe siku ya Kiyama. Tayib, wal khadimu ra'i, ambaye kwamba mlinzi ama kadimu mtumishi, akumtumikira ambaye kwamba kadimu akumtumikira mkulu ama kumtumikira ambaye kwamba waziri ama kumtumikira mlongozi wose ama mshagare wose, yena ambaye kwamba ni mchungaji. Tayib, fi mali sayyidi, ambaye kwamba achunga katika mali ambaye kwamba ya mfalme wake. Tayib, wa mas'ulu an ra'iyati, na yena nezako zigwe katika ambaye kwamba mali ya kuchunga katika ambaye kwamba ya saidi wake nezako zigwe siku ya Kiyama. No Mtume Muhammad adardara madardara mhulu na mhulu sana kabisa. Mtume nagamba ambaye kwamba fakullukum ra'in, yose ni ambaye kwamba wachungaji, wa mas'ulu an ra'iyatihi, na ambaye kwamba nezemkozigwe katika ambaye kwamba na mas'uli katika kwa hivyo kuchunga. Ni katika hadithi sahihi sana kabisa. Ndugu zangu Waislamu, tuna majukumu mwezi nyumba zetu, wazana wetu tuwachunge sana kabisa, wavere wetu tuwachunge sana kabisa, na wose tuwachunge kwa sababu ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waramvera kuja mcheka kuduka saladi ima hali yake yo mwezi iza amanye umanye ama kugambira je hali yangu mwezi iza wazana ndugu Muislamu na chwa chekeni hapo kwa asubuhi kwa msikiti tukaita haraka kwa msikiti inuka wenue saa 10 chiro watarbia mara kwanza ambaye kwamba saladio ni kupatwa janna, saladio ni chumbilo sababu yake mara kwanza na tarbia wazana gambire ambaye kwamba kwa makini. Ndugu zangu Islam, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambaye kwamba achifundisha katika hadithi zile ambaye kwamba Amr ibn Shu'aib ambaye kwamba hadithi amweri ambaye kwamba an abihi an jaddihi radiyallahu ambaye kwamba anhu mosoko hamwenga Qala gamba kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad alayhi wasallam kwamba murru auladakum bis-salah, waamrisheni wazana wenyu ambaye kwamba saladi. Wa hum wazana ambaye kwamba ibna'u sab'i sinin, wakati wana miaka ambaye kwamba mfungate, wazana wenyu wakati wana miaka mfungate, waamrisheni, watarbieni, wahinyeni saladi vikudukiwa. Tayib. Wadhribuhum alaiha, ambaye kwamba watoweni wazana wenyu ambaye kwamba wanabula, wahumu ambaye kwamba ibna'u 10 sinin, wakati wanabula miaka 10 ambaye kwamba watoweni milugwa kaneva mara kuduka saladi mtowe milugwa ambaye kwamba ama idhbi ambaye kwamba jaradabu. Tayib. Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam kwamba wafarriqu ambaye kwamba bainahum fil madaji', wanao wa miaka 10 wapangeni ugono wao. Hasha lillah. Jera gulama barbaro yana miaka 18, miaka 16, miaka 20 agona hamwenga nyumba imwenga na dada yake ambaye kwamba katika ambaye kwamba chumba chimwenga. Bal wazazi jero bal wazungu kaneva wakati tarbia so wazanawe tusuwe chwahinye dini ya Kiislamu ama chwahinye adabu Waislamu waitakuhimarka. Na kuna mmoja katika ambaye kwamba ndugu Muislamu ya Marekani siku sikaligamba ambaye kwamba nyumba ile ngani same kwa sababu wazarangu wagoka wengi na wagoka wakulu ambaye kwamba sikamwa nyumba ukole nyumba huru. Naona gamba mzungu kaneva akakuta wazana wako ambaye kwamba ila yuno kwa mji mpange gaula mpange gaula, hakika Waislamu suwe dini yetu yachimanyisa kwa sababu wazi wa kumpanga ni nyumba ama mkubeleshwa nyumba mara kuimanya wazana haguwa wajima kila mwana gole nyumba yake. Hasha lillah. Awali akiwa dododo miaka 5, miaka mfungate, miaka 6, miaka 6, miaka 4, miaka 9 nago nyumba banga ya shida mali. Lakini kwa miaka 10 wapange ugono wazana wako. Ndugu Muislamu, ni katika ambaye kwamba mafundisho ya dini ya Kiislamu, dini ya haki sana kabisa, dini safi sana kabisa, dini ya karibu unaifahamu unaelewa, hakika mna furaha sana kabisa. Shida dunia hauione, ambaye kwamba mashigito ya dunia hayaone, adhabu ya dunia hauione, mna raha sana kabisa. Tayeb. Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam ambaye kwamba murru auladakum bis-sala, waamrisheni katika ambaye kwamba wazana wenyu katika sala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume Muhammad ambaye kwamba waamur ahlaka bis-sala, waamrisheni wazana wenyu katika salati. Tayeb. Wahum abna'u wahum ambaye kwamba wazana wenyu ambaye kwamba abna'u 7 sinin, wakati ambaye kwamba wana miaka mfungate wazana wenyu. Wadhribuhum alaiha, watoe wazana wenyu ambaye kwamba wahum abna'u 10 sinin, wakati wana miaka 10. Wafariqu bainahum fil madaji', wapangeni katika ambaye kwamba ugono katika nabu miaka 10. Hadithun hasan, hadithi katika hadith hasan sana kabisa. Warawahu Abu Daud bi isnad hasan. Hadithi ambaye kwamba aiwari Abu Daud katika mwaka ambaye kwamba mwaka wedi sana kabisa. Ndugu Muislam, hadithi ndio ambaye kwamba iweriwe ambaye kwamba moja katika masaba Mtume Muhammad alayhi wasallam ambaye kwamba agamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam ambaye kwamba kagamba ambaye kwamba alimu sabiya as-salah, wahinyeni ambaye kwamba as-sabi mwanamdodo ambaye kwa sabi wahinyeni katika sala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alimu manake ambaye kwamba wahinyeni, murru na alimu wote ni mwenga. Kwa hivyo murru manake kuamrishwa mara kwanza, kabla kuamrishwa kulongoa mara kwanza ni kuhinya. Kwa hivyo maana ya kuamrishwa sio mwana miaka 7 gamwe duka ya maize mala, aanza kutarbiwa, aanza kuhinywa mmo miaka mfungate ambaye kwamba atarbiwa mwana ambaye kwamba ahinywa sala vikudukigwa, rukuu yake, tumanina yake, sujudu yake, atahiyatu yake, mbwani yake. Yarabira mzaza na miaka 40, miaka 50 hamaiza atahiyatu. Barabira barabara na miaka 22 ambaye kwamba hamaiza atahiyatu. Na wengi jero kaneva chana kachisone mtahani jero ambaye kwamba atahiyatu yeru wengi atida kuilawa. Ndugu zangu Islam, dini ya chitongereni, dini ya chishinye inshallah taala, na chishinye mengi na mengi sana kabisa. Naam. Inshallah taala na niguka nikala sidi kujenda katika tabia saladi, tarbia ambaye kwamba hivyo sadi kudukigwa mpaka kefi yake ambaye kwamba mheva kuruku wose nadhani leta inshallah taala kigaluka na mie katika channel ya YouTube. So nikuleka inshallah taala Africa Islamic Media. Naam. Mchuma kama kwamba alimu sabi as-salah, wahinyeni ambaye kwamba wanadododo katika wasabi katika sala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, li sab'i sinina waniva miaka mfungate wanabula wahinyeni saladi hivi kulukigwa. Tayib, wadhribuhu alaiha, watoeni ambaye kwamba wanabula ibnu 10 sinina katika miaka 10. Tayib, Hadithun hasan rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala Tirmidhi hadithun hasan, hadithi ambayo kwamba ni yedi. Wa fi lafdhi Abu Daud, katika lafdhi ndio katika ambaye kwamba Abu Daud ambaye kwamba agamba murru sabiyu bisalah, waamrishe wazanawe ambaye kwamba Mtume Muhammad agamba kwamba waamrishe wazanawe ambaye kwamba salati idha balaqa 7 sinin, wakati anabu ambaye kwa miaka 10. Ndugu zangu Waislamu, nachika kukumbuka na wazana wetu, nachika kurafiki karibu sana kabisa paka wazanachi la kaneva nago na mzazi ukewardia ngaruka ambaye kwamba harasa uja kulinda nachiro ambaye kwamba security uingire mu vyumba va ambaye kwamba ugonge usinya ambaye kwamba nyana gonere vedi uyagonere vedi umchumize umgambe ambaye kwamba gona vino usinyana gonere vihie uyagonere ambaye kwamba mkono wake mkono kukusulu mchumize umune ugambe gona vino wazana ambaye nachiro kagona gona na wesi wazana wajeha na mikono kulume wazana chwasaguri wa mbuya wazana ambaye kwamba chibokena we karibu nao sana kabisa. Mwana umuzi ongambwani mame ongambwani mwanangu, mwana mshume sana kabisa, yani mdada ya mumu ile adareme tata kantogola sana kabisa, adareme mame kantogola sana kabisa. Ndugu zangu Waislamu, ni aulad chihungwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni viumbe chihungwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, na chwa chukino wazana wetu na chwa tarbia dini ya Kiislamu, wazana na tarbia dini ya Kiislamu, wazana na tarbia katika mbuya uyinyani rafiki yake nyani mbuyawe mwana mchagure mbuya kwa hivyo na mwana mbuya ni mbuya chizungu ni mbuya kikafiri mwana sio mtogora ambaye kwamba ajene naye kaneva ambaye kwamba kumwa ni maana ambaye kwamba wa Kiislamu lakini ana akhlaq dara wazua kamtarbia mare pia naye ambaye kwamba sio mtogore ambaye kwamba afungu rafiki na mwanao. Ndugu zangu Waislamu, ujumbe huu inshallah taala unakubwira kila ndugu ya Muislamu kuiva lugha chizigula mgarsi mbwirizi ambaye kwamba afahame katika tarbia ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, na chitekeleze ni ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na chiamrisha ni vedi na chirebane via inshallah ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, na chiko waja kuiva kutegereza ni faida yetu dunia ni faida yetu ya akhera. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wallahu a'lam.